Kwa goli 2-2. Sare inaonekana ni matokeo mazuri kwa KMC kutokana na walikuwa na uhitaji hata wa alama moja kutokana na mtu alikuwa anacheza naye. Hapa tuko na Awesu Awesu ambaye atatupa tathmini yake ya mchezo ulivyokuwa. Awesu, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh, dakika 90 zimekamilika. Kwanza kwenu ulikuwa mchezo wa namna gani?
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi yetu salama, hakuna mchezaji ambaye aliumia.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Zilikuwa dakika 90 za moto.
Kwa nini unasema za moto?
Simba ni timu kubwa bro Afrika.
Lakini unaonekana ulikuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye mchezo wa leo.
Alhamdulillah kwa sababu nimekosa mechi chache, nilikuwa niko kwenye maumivu, nimeondoka kwenye kikosi, lakini mwalimu still kazidi kuniamini kama nahodha wake, ndio nimekuja kumfanyia kazi yake ambayo alioniagiza.
Kipindi mnakwenda kwenye game hii, mwalimu alikuwa anazungumza nini na nyinyi?
Mi nadhani mwalimu alituambia tu kuwa tuwe makini, tuwe makini kwa sababu hata Yanga tumecheza nao wametufunga 5, Azamu amejifunza na nafurahi kufanya kazi na huyu mshikaji kwa sababu anapenda kujifunza. Kwa hiyo tumejifunza kitu, tukikutana na timu kubwa tunatakiwa tucheze vipi, alafu tukikutana na timu ambazo ziko kwenye level yetu tucheze vipi. Alhamdulillah tumekuja na mwalimu kitu ambacho alichokiandaa kimefanya kazi japo kwa asilimia chache, lakini kimefanya kazi.
Kuna muda mlikuwa mnaonekana kama mechi iko mkononi kwenu, mnaweza kuimaliza, lakini ilishindikana hivyo. Kuna nafasi mbili za wazi ambazo George Makanga alikuwa akiassist tu, mechi imekwisha. Mnadhani mlifeli wapi kwenye hili?
Mi nadhani hilo swala la mchezaji mmoja mmoja. Kwa kuna wachezaji ambao wakifanya kitu wanafanikiwa na kitu hichi, wakikosea kufanya hichi hawafanikiwi kufanya hivi. Yes, mi nadhani ndio hicho. Wachezaji tunatakiwa tuwe mature, tunatakiwa tuamue mechi. Unajua wachezaji wanakuwa wanaamua mechi wao wenyewe. Kwa hiyo kama umeona nafasi, mimi siwezi kufanya kitu, mpatie mwenzako basi, kwa sababu ukifunga wewe tumefunga timu nzima.
Awesu, ulikuwa unaonekana eneo zima la uwanja, juu chini, katikati wa uwanja, ulikuwa unahamasisha sana timu itulie, icheze. Wewe kama nahodha, mechi hii ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kwenye kuitaka kuituliza timu, alafu unaona wenzako kama hawafanyi kile ambacho unataka?
Ugumu ulikuwa huko mkubwa kwa sababu ukishapewa jukumu la wewe kuwa kiongozi uwanjani lazima ufocus na kuongea, lazima uambie wenzako, mkumbushane. Ukimwona mwenzako anakosea, mfuate, mwambie hii haipo, tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo. Nacheza na wachezaji matured player. Yes, wachezaji ambao wamecheza kwao huko wamekuja Tanzania, ni wachezaji ambao wana majina. Alhamdulillah tumecheza vile ambavyo mwalimu anataka na tumefanikiwa kitu ambacho alichokitaka.
Ulikuwa unacheza na kama ulivyosema viungo waliomachua. Kwa mfano Ngoma ni moja ya viungo waliomachua na ni moja ya viungo bora Afrika kwa miaka ya hivi karibuni. Wewe kama mchezaji ilikuwa inakupa motisha kufanya vizuri kwa namna gani?
Ukitaka kujitengeneza wewe kama wewe, ukitaka kuwa mkubwa lazima ukutane na watu wakubwa. Yes, ukitaka kuwa mkubwa lazima ukutane na watu wakubwa. Kwa hiyo nilitaka kukutana na wakubwa ili na mimi niwe mkubwa. Hata timu ya KMC ili iwe kubwa lazima iwafunge timu kubwa za juu.
Mmemaliza pointi tatu, mmechukua pointi moja kwenye mchezo wa leo. Nini kinachofuata kwa KMC?
Kinachofuata mimi nadhani kuendelea kufocus kwenda juu kwa sababu hii sio mwisho. Tukipiga tathmini kwa tuwafunge Yanga nyumbani kwao, tuwafunge Yanga nyumbani kwetu, unakuwa na pointi 6, si ndio? Ukiwafunga Azamu kwao, ukiwafunga kwenu, una pointi ngapi?
6 6 mara 2 12.
Ukiwafunga Yanga kwao, ukiwafunga kwenu, una pointi ngapi?
18.
18. Alafu fungwa mechi zote zilishoisha, utaendelea kucheza ligi?
Hapana, unashuka ligi.
Yes, kwa hiyo tuna focus na timu hizo ambazo ziko kwenye level yetu. Sisi tunataka hizi timu za chini ndo ziwe katika level yetu. Sisi hatu focus kucheza na Simba na Yanga ndo lazima tuwafunge. Tufungwe mechi zote na Simba na Yanga na Azamu zote mbili. Alafu sisi tunataka tushinde zote za timu za chini. Basi sisi tunakuwa tuko sehemu nzuri.
Asante sana.